Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Waendesha mashitaka wamependekeza kifungo cha miaka 13 jela kwa rapa wa Canada Tory Lanez baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka matatu ya uhalifu mwezi Disemba mwaka jana kwa kumpiga risasi Megan Thee Stallion. Alhamisi Juni 1, wakili Matthew Bahoma kwa niaba ya Tory Lanez aliwasilisha ombi la kuhairisha hukumu ya rapa huyo huko California. Hata hivyo, hati ya hukumu iliyopatikana Jumanne kwa maana ya Juni 6 iligusia habari potofu za Tory kupitia muziki na machapisho yake ya kupitia mtandao ya kijamii ambayo inaeleza yalisababisha madhara ya kisaikolojia kwa Megan. Hati hiyo pia imeeleza shambulio la Lanez dhidi ya August Alsina ambalo lilitokea backstage katika tamasha la vichekesho huko Chicago mwezi Septemba mwaka uliopita. Mawakili wa mashtaka hao hapo awali walitaka adhabu kali itolewe kwa msanii huyo kutokana na kuonesha ukaidi mkubwa na kutojali kabisa maisha ya binadamu baada ya kudaiwa kumpiga risasi Megan mguuni wakati wa mzozo uliosababishwa na ulevi mwezi Julai mwaka 2020. Mawakili wa pande zote mbili kwa maana Matthew Bahoma pamoja na Josie Baez walio upande wa Lanez walidai kuwa jaji Harford alionyesha upendeleo katika kesi hiyo, ingawa bado hakuna uamuzi kutoka mahakama ya rufaa. Yaani mpaka sasa hakukuwepo ama hakuna maamuzi ambayo tayari yameshatolewa na Jaji Hereford. Lakini pia ina mawakili hao wanasema kwa maana ya Matthew Bahoma pamoja na Josie Baez kwamba Jaji Hereford alifanya upendeleo katika kesi hiyo ambayo mpaka sasa hivi haijatolewa hukumu wala maamuzi yoyote katika mahakama hiyo ya rufaa. Sasa nini mtizamo wako? Niwekee comment kwenye sehemu ya comment section and then isalia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. Voice of Surgeon Mike. I'm signing out.